Mambo vipi mwana Swift Media popote ulipo, karibuni tena hapa. Mimi naitwa MJK or you can call me Majoka MJK. Na kwa upande wangu wa kulia nina ndugu yangu White Media au Kena White. And of course hii ni recap ambayo inahusiana na story kubwa ambazo zimekuwa zikifanyika hapa 254, trending topics ambazo zimekuwepo, vita za wasanii kule mitandaoni na baadhi ya hao watu ambao wamekuwa wakizungumziwa sana na tutakuwa tunawazungumzia hapa katika hii recap. Inakuwaje?
Fiti fiti freshi.
Naona imekuwa muda sana hatujafanya hizi recap.
Vipi?
Hizi recap mara nyingi nimeona watu wanazikubali sana na wanazipenda.
Ukweli kweli. Sana sana zinafanyaga poa sana.
So unafahamu wewe ni mtu ambaye umekuwa kwa industry kwa muda and of course umesoma game na vile inavyokuwa mara nyingi, na watu wamekuwa sana wakilinganisha game ya 254 na ya TZ, wakidai kwamba Watanzania wanatuzidi.
True.
Wewe kwanza unaamini Watanzania wanatuzidi?
Neza amini, neza sema wanatuzidi, lakini pia neza sema watuzidi kwa sababu bado tuwezi jieka chini kwa Wakenya. Kwa sababu ukiangalia Tanzania iko na watu wanafanya game inakuwa tamu. Hawa wanabishana kidogo, wanarushiana kidogo, vitu kama hizo, na ndio hapa Kenya hatuna. Ndio labda tuseme inafanya watu shinde kwa sababu wako na watu wanafanya entertainment inakuwa tamu, inaendelea vitu kama hizo tu. Yeah.
Kwa hiyo unajaribu kusema kwamba hii vita ambayo ilikuwa kati ya kina Willy Paul na kina Diana ilifaa kuwa hivyo eti kwa sababu inachangamsha game?
Okay, sisi kama mi mtu mwenye napenda kuko entertained, mi naona niko sawa kwa sababu nafurahia kitu kama hiyo. Juu sasa nikienda pale internet naenda kufanya, si ni kuudaku, lazima nishie nichambue udaku. So kuna watu wanafurahia tu kitu kama hii ikifanyika, lakini kwa njia moja ama nyingine bado ina si kitu poa kwa community. Nasikia when you talk, ukiongelea kitu kama rape, rape si kitu mzuri yani hakuna mtu anaweza taka kuongelea kitu kama hiyo kwa community kwa sababu ni kitu mbaya. Yeah.
Kwa hiyo Diana alifanya vibaya kuzungumza au?
Si ati alifanya vibaya, kama ni kitu real na ni kitu genuine, mi naona iko sawa, lakini sijui mbona aseme saa hizi. Kama ni kitu ilikuwa imefanyikiwa, amefanyiwa one week ago ama hiyo siku kesho yake aseme ni sawa. Jue ni mtu mzima, lakini itakuwaje after miaka kadhaa ndo akuje aseme kitu kama hiyo? Sioni kama alifanya kitu mzuri, hai make sense kabisa.
Wewe ni mtu wa karibu. Unajua nimegundua wewe ni mtu wa karibu sana na upande huu.
Upande gani?
Upande huu mwingine.
Ah, upande gani bwana?
Upande wa Willy Paul. Wewe ni mtu wa karibu sana.
Unajua hata ukuwe rafiki yangu, vile wewe ni rafiki yangu, ikuja ni story ya rape, hiyo ni kitu personal. Unajua? Kama uli rape na ukweli uli rape, mi bro siwezi kutetea. Juu ni makosa kwa ni makosa. Unaona? So mi sitetei mtu, hata kama Pozze ni rafiki yangu, mi siwezi mtetea kwa kitu kama hiyo. Mi nasema ukweli.
Lakini yeye mwenyewe alidai kwamba ya kufanya kitu kama hicho, aliekelewa na alizungumza makosa. Ndio alilala kwake, Pozze mwenyewe alisema alilala kwake. Ila kuna vitu vingi ambavyo alizungumza Diana mwenyewe ambavyo kulikuwa ni vya uongo. Na tulishuhudia hata alimwaga machozi kwa sababu ya hiyo story. Kwa hiyo inamaanisha pale hakuna rape. So hapo unabakia wapi sasa? Unamsupport au umsupport?
Okay, mi si ati si support mtu yeyote, lakini nasema tu kama kuna jamaa anaitwa Mboya,
Mboya wa 18 PM.
anasemanga risiti, kila kitu inakuanga na risiti. Diana atoe risiti. Atoe risiti aweke kwa meza aseme yenyewe kusema ukweli hivi na hivi kulihappen, hata CCTV juu place kama kwa Willy Paul na hizo places siku kosa CCTV.
Pozze mwenyewe ameweka CCTV kila pahali.
Hata kwa gari siku hizi watu wako nazo. So Diana approve kwa sababu unajua Pozze ni mtu amepigania brand yake kwa miaka mingi sana, na Pozze ni mtu ako na bidii vile mimi namjua, na si ati namtetea, lakini sidhani kama inaweza fika place vile Diana anasema, lakini siwezi jua. Lakini Diana atoe receipts, atoe proof ukweli Pozze alifanya hivi na hivi. Kama ni mtu wa nduthi, waite chairman wa hiyo stage, juu stage za nduthi zinakuwaga na chairman mwenye chairman wao.
Diana apeleke hapo, watoe chairman na alete huyo mtu. Juu chairman hawezi kosa kujua watu wake wa hapo. Huyo mtu akue kama evidence, aseme ukweli kulienda hivi na hivi na mimi ndo nibeba Diana akiwa ndethe na vitu kama hizo. Vile mimi si Diana alisema alibebwa akiwa hana nguo ama sijui nini nini vitu kama hizo. Approve tu. Asafishe jina huyu kijana. Ukweli kama ni ukweli, kama ukweli Poze alifanya kitu kama hiyo, law iko.
Wow. Hey, Diana amekataa kutoka trending ya number 1. Inaonekana Bahati hajafurahishwa na hicho. Tangu atambulishwe kama msanii amekuwa akitrend number 1 hadi kufikia sasa hivi. Na kitu nafanya niseme Bahati pale sasa kuna matatizo mengi sana ni sababu wakati Bahati alitoa albamu yake ya Love Like This, alidai kwamba yeye ndiye msanii Kenya pekee ambaye ana trend nambari 1. Na ana trends nyingi sana. Lakini sasa baada ya kutambulisha Diana, inaonekana Diana amekatalia pale kwa sababu Bahati aliachia amekataa.
Diana amekataa kutoka number 1.
Bahati aliachia ngoma hivi majuzi na Otile Brown, ngoma inaitwa Je Inafurahisha, juzi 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 juzi.
Majuzi jana. Ilikuwa jana? Oh, juzi.
Na baada yake kuachia ngoma hiyo ilipata viewers wengi sana ndani ya muda mchache. Kufikia sasa hivi nadhani ina views nusu milioni. Nita reload niangalie. Sasa Bahati jana alishare hii screenshot hii hapa akisherehekea ngoma hiyo kufikisha viewers zaidi ya 300,000 ndani ya siku moja, ikiwa ina trend namba 2. Na caption yake ya Instagram ilikuwa kidogo inamuelekea Diana, akimwambia Diana wanakujia number 1, nini trending tab yao ya namba 1. Kwa sababu aliandika hivi: someone tell Diana B, Diana Marua, we are coming for our spot number 1. Go on YouTube, enjoy, je unanifikiria with Otile Brown. Alimwambia Diana atoke hapo basi wanakujia trending yao ambayo ni namba 1. Na sasa hivi dakika chache zimepita, ameshare screenshots za ngoma zote ambazo ziko kwenye trending ya top 5, na naona ngoma yake yeye na Diana ndio ambao wako pale. Na inaonekana ngoma yake imeshuka kwa sababu pale ilikuwa trending ya overall ina trend namba 2, sasa kwa music ina trend namba 3. Kwa hiyo imetoka namba 2 mpaka namba 3. Sasa baada ya Bahati kushare hii, watu wameichukulia kwamba ameshindwa kumtoa Diana Marua. Wengine wanasema alimtambulisha Diana Marua, sasa hivi Diana Marua anamzidi kimziki. Wewe kwanza unachukuliaje hiyo? Unadhani Diana Marua anamzidi Bahati?
Akimziki, unajua Diana kimziki ni mchanga sana. Labda tu ni ile juu watu wako wana-expect Diana anaweza imba. Ni support tu ya hiyo wase vile alisurprise watu, lakini sisi sema anamshinda kimziki. Juu Bahati unajua ukiongelea wasanii wakubwa Kenya basi Bahati atakuwa tu hapo.
Amekuwa hapo kwa game, yeah.
So huwezi sema ati Diana anamshinda kimziki, labda ni ile tu au mafans ama Wakenya bado wanataka ku niko yani tu ile surprise vile alileta wase wakakuwa like wako wamefurahi tutaweza, lakini Diana hawezi shinda Bahati kimziki. Bahati kama nafasi yake ni ya kwanza atafika tu pale.
Kuna historia ya wasanii kusherehekea views, eh? Na nimeona Tanzania kukiwa na hiyo vita eti wasanii wananunua views. Tuliona Willy Paul pia akikashifu. Wewe kwanza nikuulize, wewe kama mchambuzi, ukubwa wa views, views zinapima ukubwa wa msanii?
Views. Tuseme juu unajua pia inaendana na wakati. Wakati kama huu sasa, hii generation ukienda kwa mziki, unajua kitambo kukuwa na mambo ya YouTube. So ukubwa wa usanii ilikuwa ni ngumu sana kutofautisha wasanii wakubwa. Juu hata juu video wase walikuwa wanafanya tu na CD. So hakuna vile unachukua CD una compare, ilikuwa ngumu, lakini saa hizi unajua sasa unaweza ona. Unaweza ona huyu msanii vile amewekeza.
Trending pia inapima ukubwa wa msanii.
Trending. Trending sidhani kama inapima.
Kuna jamaa hapa nilikuwa nimeuliza hilo swali.
Juu kutrend ni kitu ya kawaida saa hizi. Bora kama umefanya kitu mzuri inaweza trend, lakini maanisha ati usipo trend wewe si msanii mkubwa. Kwani wasanii wangapi hapa Kenya views?
Lakini views zinapima ukubwa wa msanii.
Wacha tuseme hiyo ndio iko saa hizi. Saa hii inawezekana.
Lakini kuna watu wananunua views, inasemekana hivyo.
Sasa unanunuaje views? Wewe unaweza nunuaje views?
Mimi sijui kununua, ila kuna watu ambao wanadai.
So wewe ni unajua mambo ya YouTube. Sika ni kununua views, si tukikuwa tunabuy.
Kuna recap nilifanya Nilifanya na ndugu yangu anaitwa Janja la Mjini. Akaniambia eti hizo njia zipo za kununua views. Na sio Janja la Mjini, Peter Nzeki. Janja la Mjini pole, Peter Nzeki akadai kwamba hizo njia zipo za watu kununua views na kuna bot na watu wanalipia. Kwa hiyo inaonekana zipo. Nadhani nitamtafuta akuje hapa atuambie iwapo ni ukweli views zinanunuliwa au sio. But it is what it is. Anyway.
Kazi nanunuliwa pia mi itabidi nianze kununua sasa.
Sasa Bahati, hizi screenshots zimeandikwa trending number 1 ni ngoma ya Diana ya One Day ikiwa na views 1,600,000 ndani ya wiki 2. Alafu namba 2 ni Hatutaachana ni yake Diana Marua ikiwa na views 1,600,000 ndani ya wiki 2, trending number 2. Namba 3 ni Bahati na Otile Brown wakiwa na 511,011, siku mbili zimepita. Nadhani hii ngoma haijaenda kwa kasi sana kama Adhiambo.
Ni kweli, ni kweli.
Adhiambo ilikimbia sana.
Kweli hata hivyo ngoma yenyewe ni ngoma nzuri.
Adhiambo ilikimbia kuliko zingine.
Hiyo ilikimbia. Hiyo ilikimbia. So tuseme Adhiambo ilivunja rekodi.
So hii haijavunja chochote.
Haijavunja bado. Juu saizi Diana ilikuwa saizi ako na mita, alikuwa na 1 million already, si ndio?
Yeah, lakini Diana pia uzito ambao alikuwa amekuja nao naona kidogo haupo, kwa sababu inamaanisha kama alipata views milioni 1 ndani ya hizo siku mbili tatu, sasa hivi hizi nyimbo zinafaa kuwa na viewers wengi sana, kwa sababu ni wiki 2. Ukihesabu alipata viewers milioni 1 ndani ya siku 2, ukihesabu hizo siku 2 baada ya siku 2, basi views zinafaa ziwe nyingi sana, au labda watu wanachoka.
Ni kweli.
Unajua sometimes inatokea, but we don't know. Wacha tusubiri tuone inakuwaje na iwapo hizo ngoma zitaendelea kusonga, kwa sababu naona ngoma ya kwanza Hatutaachana iko pale 1,600,000 na ikafikiwa na hii nyingine ambayo ni One Day. Yeah, zote ziko level the same. So ndio maana unakuta hawa watu wakisema kwamba views zinanunuliwa na vitu kama hivyo. Anyway.
Ama watu vile walikuwa na buy views wa kubalance. Wakuweza poleni, poleni team Bahati, msinichukie. Hii tu ni nini tu.
Ni mazungumzo tu. Anyway, wewe mtazamaji wa Swift Media unachukuliaje hayo? Tupia maoni yako hapo kwenye sehemu ya comments. Pia kimbia pale White Media, alafu uhakikisha kwamba unapiga support yako balaa zito.
White Media. Na subscribe.
Mimi naitwa MJK. Na pia ukicomment pale kwa video za White Media unawaambia, una comment pale unasema from Swift Media. Pia watu wa White Media mje huku mnasema mmetumwa na White Media.
White Media waende Swift na Swift wakuje White Media.
Yeah.
Tuchangamke.
Una kipi cha kusema? Tupia maoni yako hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.